Nini Yesu?
Siri ya mafanikio niseme hamna siri kubwa zaidi ya Mungu. Yeah. Kwa sababu juhudi zako ni bure kama Mungu asipoazifanikisha.
Okay.
Tunaweka juhudi lakini mwisho wa siku Mungu anazifanikisha, ndio maana zinaonekana zina matunda. Kwa hiyo mwisho wa siku siri kubwa ni Mungu basi. Yeah.
Brother Coy, unaonekana kuwa mtu ambaye unamweka Mungu sana mbele katika mambo yako, kwa kuwa nimekuwa nikikufuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii. Ile linatokana kwamba kwenye familia uliotokea ni watu wa kimungu zaidi au mwenyewe kama kijana?
Point of correction, mi Mungu hayuko mbele, yuko ndani yangu. Alafu pia sijatoka familia ya kidini. Nimetoka familia ya kawaida kama familia za Kitanzania za watu wengine wote. Lakini personally mimi naamini mambo ya Mungu ni very personal. Ni binafsi. Yaani wewe mwenyewe Mungu akiamua kudili na wewe anadili na wewe. Haijalishi hata kama familia yako ilikuwa haipo hivyo, lakini kama ameamua kudili na wewe anadili na wewe. Kwa hiyo mimi nyumbani kwetu mimi peke yangu mwenyewe ndo niliamka nikaokoka basi.
Okay.
Na wala sio kwa sababu ya shinikizo la mama, baba wala nani. Mama yangu mimi ni Roman Catholic. Naamini anamjua Mungu na hapo alipo, na mimi amenilea katika misingi ambayo naamini Mungu alikuwa anamuongoza, ndio maana mimi niko hivi.
Okay.
Yeah.
Leo tunakuona uko hapa. Kipi kimekusukuma zaidi hadi kujisikia usiku huu kuja kujumuika pamoja na waimbaji hawa wa nyimbo za Injili?
Tunatamani sana kuwa na hivi vitu. Always tunakuwa na matamasha ya gospel, lakini kwa ukubwa huu natamani yawepo mengi zaidi ya hili. Yeah, lakini ukiangalia Christina Shusho, ukiangalia Rose Muhando, hawa ni mama zangu, ni dada zangu, ni watu ambao kwenye industry ya gospel wana heshima kubwa sana. Wakiwa na jambo lao alafu ukahitajika kuwepo ukakosekana, labda ukawa na majukumu ambayo yakakufanya ukose. Lakini mimi nilivyoona tu kwamba hili jambo lipo hapa, niliweka nadhiri kwamba lazima niwepo. Ni heshima kubwa sana kwenye industry ya gospel kuona tamasha kama hili, especially Christina Shusho na nani na Rose Muhando. Ukiachana yote pia wamekuwepo kwenye jambo langu. Christina amekuja kwenye show ya Cheka Tu, ameimba. Rose ameimba kwenye show ya Cheka Tu. Kwa mwisho wa siku ninapoona jambo linafanyika kama hili, hata mimi kutokuwepo na kuwa nafsi yangu inanisuta kidogo kwamba okay, hawa watu nilipowahitaji mimi walikuwepo. Leo wana jambo lao, hata kama wasiponiita au wakiniita, nisipokuwepo na kuwa nakosa ile fadhila fulani ya kibinadamu tu ya kawaida. Lakini yote juu ya yote, naamini leo ni ibada kubwa sana. Unajua muunganiko wa Christina Shusho, Rose Muhando, Joel Lwaga, Mercy Masika na wengine wote waliopo kwenye hili tamasha, hawa watu wote ni chachu kubwa sana kwenye ibada. Hawa watu wote wanatupelekea sisi kuwaza mambo mengine zaidi extra zaidi ya ibada ambazo tunazifanya kawaida. Kwa wanapokusanyika pamoja, hii combination is a big one, you don't miss. Yeah, ndio maana nikaona niwepo.
Okay, last time tumepiga story kwenye pambano lako na mkali wenu, na pambano hilo uliibuka mshindi kwa rafu ambaye alicheza mkali wenu, na mkaahidi kwamba mtalirudia pambano. Mpaka leo kuna kitu kinachoendelea juu ya pambano wako na mkali wenu wa marudio?
Nisingependa kuongelea hilo swala sasa hivi hapa. Ningependa sasa hivi hapa tuongelee habari ya ibada kwanza, au mengine hayo acheni tudili nayo tukikutana huko nje, mbali na hapa. Hapa sasa hivi tuzungumzie habari ya ibada kwanza na mimi.
Kitu gani kikubwa ambacho unatarajia kuweza kupokea humu ndani katika mtoko wa Pasaka?
Kikubwa nachotarajia kukipata ni unajua kuabudu kwa njia za uimbaji kunapelekea sana kuwa emotional na kuwa nasema intimate. Sasa waliopo hapa, hawa wanaotuongoza leo ni watu ambao wanaposimama kuabudu you can tell kwamba kuna kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na expect kuingia rohoni, na expect ku communicate na Mungu kupitia njia ya uimbaji, na expect kuongea na Mungu sana kuliko vitu vingine vyote. So I'm ready to worship. Yeah. Worship, praise him, yeah.
Nyimbo ya Zabron Singers ile tumeuona mkono wako Bwana kupigwa katika maeneo ya dancing. Wewe unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Nyimbo yoyote ya Injili. Nadhani tunaongelea tu leo Zabron Singers, lakini tumesahau Rose Muhando amepigwa kwenye maeneo ya burudani za kidunia sana kuliko nadhani mwanamuziki yoyote.
Kweli.
Mimi naamini positively Injili inatakiwa kwenda kwa mtu ambaye hajui Injili. Injili inatakiwa kufika kwa mtu ambaye hamjui Kristo. Kwa hiyo inapopigwa nyimbo kule, Kuna changamoto moja, kuna controversial issue hapo ambayo inatokea kwamba nyimbo zikipigwa kule kuna watu wanaziimba kama wanazijua. Yawezekana kuna watu ambao wanatoka kanisani wanakutana baa.
Sawa.
Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, lakini uzuri wake na positive side of it ni kwamba kuna mtu pale yeye anaimba tu tumeuona mkono wake Bwana, yani anaimba kama vile nyimbo ya kawaida, lakini always a good message goes to your heart. Kuna siku ile message itamuingia moyoni, hata uona mkono wa Bwana kwa nyimbo, hata uona mkono wa Bwana kwa matendo, hata uona mkono wa Bwana kwa vitu ambavyo hakuexpect kuviona kwenye maisha yake, alafu atasema okay, seriously huyu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaamini nyimbo zinapopigwa kule, the message is what matters. Na mimi nasema siku zote nyimbo ya gospel ni injili. Injili maana yake ni nini? Injili ni good news, ni habari njema iletayo wokovu. Kwa hiyo mwisho wa siku hii habari njema iletayo wokovu lazima ipigwe kwa watu ambao hawana wokovu. Kwa hiyo ikienda kule ikapigwa na watu ambao hawana wokovu wakaisikia habari njema ikaleta wokovu, ndio maana injili. Na injili inatakiwa kufika huko. Kwa hiyo for me it's just a positive thing. Yeah.
Okay, labda tumalize na hili Brother Koi. Hapa tumeona watu mbalimbali wakiingia na kila mmoja anaingia kama tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu kuwa na msaidizi karibu. Kuna watu wameingia na wachumba, wengine wameingia na wake zao, lakini limekuwa jambo la kawaida Koi kuwa anatokea kwenye mashughuli kama haya akiwa peke yake. Hili huoni kama kinamna moja ama nyingine unamkosea Mungu?
Mama yangu atakuwa anakuelewa sana yeye akiona hii interview kwa sababu anatamani kusikia hilo swali. Wakati wa Mungu ni sahihi zaidi. Nadhani ndio jibu ambalo naweza nikatoa na nimemaliza.
Okay.
Yeah.
Uko single?
Eh?
Uko single? Kwa maana hiyo uko single.
Wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
Kwa sasa hivi kumekuwa kuna wasanii ambao wanabadili dini kutoka dini fulani kwenda dini fulani.
Kwa
Pengine una kitu chochote cha kuwashauri, hasa hasa imekuwa wanatoka kwenye Ukristo kuelekea kwenye Uislamu.
Ujumbe wangu ni kwamba dini haitotupeleka kokote. Hata utoke Ukristo uende Uislamu, hata utoke Uislamu uende Ukristo. It's nothing kama una uhusiano binafsi na Mungu.
Okay.
Hata ukiwa Muislamu kama una mahusiano binafsi na Mungu, you're wasting your time. Ukiwa Mkristo hauna mahusiano binafsi na Mungu, you're wasting your time. Kama utabadilisha dini kutokana na mazingira ya kuonesha watu ili upate attention hiyo, it's good for you. Lakini mwisho wa siku make sure unapobadilisha hata hiyo dini, lengo ni kuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Sababu Mungu anadili na wewe personally, nafsi moja. Na maana anasema hatoacha nafsi yake hata moja ikaangamia, nafsi moja. Yeah.
Ili liwe la mwisho kabisa, Brother Koi, wewe ni mtu ambaye unasimamia vijana wengi sana ambao wanafanya comedy na wanafanya vizuri since day one.
Yes.
Kuna vijana wengine ambao labda wanatamani kwa sasa kuwa karibu na Koi au kuwa karibu na Cheka Tu.
Yeah.
Hao unawafunguliaje madirisha na milango?
Yeah. Since day one Cheka Tu imekuwa dirisha la wazi kabisa na mlango wa wazi kwa mchekeshaji yoyote Tanzania. Nimekuwa kila nikisimama jukwaa lolote nalopata nafasi ya kuiongelea Cheka Tu, nasema hili ni jukwaa la wazi kwa Mtanzania yoyote mwenye kipaji hicho. Kwa mwisho wa siku anayetamani kufanya stand up comedy, hiyo ni nyumbani. Cheka Tu ni nyumbani kwake. Kila Jumatano huwa tunakutana kwa ajili ya rehearsal na kufanya mazoezi ya kujinoa ili tuweze kupata kuperform vizuri. Kwa mwisho wa siku yoyote ambaye anaamini ana kipaji hicho akifika pale ataonesha kipaji chake, lakini pia wasiamini tu ana kipaji. Ukiamini una kipaji, chukua hatua. Njoo kwenye peji ya Cheka Tu kuna namba pale, chukua pale, piga. Nadhani kama wachekeshaji wengi wanaweza kutoa ushuhuda, wangeshuhudia kwamba mimi nilitafutaga tu namba nikamcheki brother nikafika pale, leo ni mchekeshaji huyu unayemuona hapa. Kwa hiyo katika wachekeshaji wote unaoona wanakuwa wakubwa Tanzania, yawezekana wengi wao walichukua tu hatua ya kuchukua namba pale kwenye Instagram na kupiga. Kwa hiyo jukwaa liko wazi, jukwaa la Cheka Tu halimilikiwi na mtu mmoja, linamilikiwa na wachekeshaji wa Kitanzania na mashabiki wa ucheshi Tanzania. Yeah.
Asante sana Koi.
Kuna tuzo ambazo zimetoka za sasa hivi za Tanzania Music Awards. Kwa nyie comedy kwa upande wenu hamjatoa labda hata mswada serikalini kuhusiana na tuzo ambazo zije zianzishwe labda za comedy?
Dai, wewe uko ahead of time. Yaani tunapoongelea habari za tuzo tunaongelea baada ya industry kuwa imekuwa kubwa. Leo tunaongelea tuzo za mziki kwa sababu industry ya mziki ni kubwa sana. Na industry ya mziki imeshafikia sehemu wanaofanya mziki wenyewe wanahitaji kupewa hizo tuzo. Kwa sababu tunao watu ambao wanafanya mziki wamefanya vizuri sana. Tukiongelea stand up comedy au comedy kwa ujumla, kuna watu wamefanya vizuri sana kina Marehemu Majuto, naweza kataja watu wengine ambao walikuwa wanafanya hadi comedy kwenye redio. Kwa ni zamani sana wamefanya vizuri sana, lakini sasa ukiangalia kadri vizazi vinavyozidi kwenda, tunakuwa industry yetu inakuwa kubwa. Industry ya comedy inakuwa, lakini bado ni changa.
Inakuwa kwa kasi sana. Ukiangalia stand up comedy imekuwa kwa kasi sana, lakini bado ni changa. Kwa tunakoelekea tunaamini hata vile vitu ambavyo vilikuwa vipo kwenye comedy vitaanza kuwepo, ikiwemo tuzo, ikiwemo wachekeshaji kuanza sasa kuonesha independence yao ambayo tunaona kabisa mchekeshaji sasa anasimama kama mchekeshaji, sio substitute au sio featured entertainment kwenye entertainment zingine.
Sawa sawa.
Leo tunapoongelea entertainment ya comedy tunaongelea kabisa entertainment inayojitegemea na watu wanakuja kabisa kuangalia wachekeshaji, wanalipia kuangalia wachekeshaji. Kwa vitu ambavyo tunaviona kama ni growth, mojawapo ni tuzo zitafika. Kwa ndio maana nasema you are ahead of time. Tuna miaka michache hapo tutaanza kuona tuzo za wachekeshaji kama unavyoona mbele. Kuna tuzo za wachekeshaji na tunaona kabisa zinawapa chachu ya kuendelea na kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini hata Tanzania itafika na itatokea na itakuwa na category nzuri kwa sababu wachekeshaji nao wamegawanyika. Kama mziki ilivyo hip hop, R&B, sijui zuku na nini. Wachekeshaji hivyo hivyo, kuna stand up comedians, kuna vines, kuna movie, kuna ambao yani kuna category mbalimbali. Kwa hiyo hata tuzo zikija zitawapa nafasi kutokana na sehemu unayotumikia kama mchekeshaji. But it's coming, yeah.
Asante. Asante kwa time yako.
Sasa shukrani.
Asante. Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTV na mimi ni Said Said.